Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Katika nyendelezo za kueleza funguo zenye kutupa riziki, leo tueleza ufunguo wa nne. Ufunguo wa nne ambao unatupa riziki au unakupa riziki ni mja awe anamcha Allah jalla jalaluhu. Nakumbuka maneno ya Luqmanul Hakim alipokuwa anamwambia mwanaye, ya bunayya ittakhidh taqwallahi tijaratan yatika al-arbah min ghairi bidhaa, ewe kijana changu, chukua kipando cha kumcha Allah kwamba ndiyo biashara, na utakapofanya hivyo itakujilia faida pasna ya kutoa rasilimali au bidhaa za kufanyia biashara. Bimaana unapokuwa ni mtu umeweka taqwallahi katika moyo wako, ni maana biashara yako itanali saada, itafaulu. Yatika al-arbah min ghairi bidhaa, haina haja ujisumbue na mengine. Na hapa Luqmanul Hakim amweleza mwanaye maneno haya akiambatanisha na Al-Qur'anul Karim, au tukiambatanisha na Al-Qur'anul Karim. Qur'ani nayo imekuja kutueleza ya kwamba chenye kukupa riziki ni kumcha Allah. Walau anna ahla al-qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard walakin kadhabu fa akhadhnahum bima kanu yaksibun. Allah anatueleza kuhusu watu wa Maka, leo wangekuwa wao wanamcha Allah, wamwamini Allah na kumcha Allah, basi tungewafungulia baraka kutoka mbinguni, bimaana wangenyeshezewa mvua, wala ardhi wangetolewa mimea katika ardhi. Walakin kadhabu, lakini walikadhibisha kazi ya Mwenyezi Mungu ambayo alimtumia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kule kukadhibisha kwao na kutomcha Mwenyezi Mungu kwao, fa akhadhnahum bima kanu yaksibun. Aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, yule ambaye atamcha Allah, Mwenyezi Mungu atamfungulia njia, makhraj, atampa makhraj, kumuondoshea dhiki, kumuondoshea tenge na tahanaki, kumuondoshea kila zito, na atamruzuku kwa njia ambayo kwamba asiyoitarajia. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, silsila ya nne ama ufunguo wa nne wa kutupa riziki ni kumcha Allah jalla jalaluhu, kama Luqman alivyomweleza mwanawe na kama Allah jalla jalaluhu anavyotueleza. Allah Allah, turudi kwa Allah na tumche Allah ikiwa tunataka riziki zetu ziwe nyepesi kwetu sisi, zitufikie kwa njia ambayo kwamba tusiyotarajia. Njia ni hiyo peke yake ya kumcha Allah. As'adallahu awqatakum wa ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wal afwa minkum.